Wafanyibiashara katika kaunti ya Migori haswa wale kwenye sekta ya jua kali wanalalamikia ukosefu wa nguvu za umeme kila mara. Tatizo hilo limewasababisha hasara kubwa kama anavyoarifu James Latano.
Hapa ni karakana ya kikundi ya vijana katika eneo hili. Takriban vijana 30 wanajipatia riziki yao kutokana na ubunifu mbalimbali wanaotengeneza hapa. Ijapokuwa kwa sasa wanajipa shughuli, wanalalamikia ukosefu wa nguvu za umeme mara kwa mara inatishia kulemaza shughuli za kila siku.
And majorly the problem that we find, most especially when there's a blackout, we get total losses because some of our clients, they don't want to understand matters pertaining blackout. Whatever they need, they need their produce, or rather their products, and they want them in good time.
Maduka yamefungwa, watu wa welding sasa hii hawezi fanya kazi. Kwa hivyo tunaomba watu wa power turudishie stima. Stima unajua kama hakuna shule mzima kuna stima inakuwa shida sana. Hata watoto vile wanasoma sasa hii hawezi soma. Wafanyabiashara wote, maduka, pesa, kila kitu imesimama, business imesimama.
Ni hali sawia katika duka hili la rejareja kwa mjibu wa usimamizi wa bidhaa.
When the electricity goes off, our fridges actually, which are just based on power, will also go off. And whenever they are off, means that these yogurts you see here will also go, I mean, they will also go bad.
System yetu hapa inakuanga tuko na server, na umeme ikipotea lazima server yetu itaenda off, na ikienda off lazima tena tusubirie kwa wakati mwingine mpaka wafungue, ambapo inachukua muda wa kama dakika 20 hivi, na inapata tunapoteza wateja wengi sana. Na pia tuko na loyalty card ambayo customers wateja wetu wanachukua nayo point. Sasa wakati umeme ukipotea lazima points pia hakuna venye wanaweza pata, na hiyo ndo mojawapo yenye inaweza tufanya tuweze kuwa na wateja wetu wengi.
Kwa mjibu wa afisa wa shirika la kusambaza nguvu za umeme ambaye hakutaka kunaswa kwenye kamera, shida hiyo inatokana na genge la vijana ambao wanasambaza nguvu za umeme bila idhini. Ikiwa kwa sasa wafanyabiashara katika eneo hili la Migori, haswa wale ambao wanafanya kazi katika sekta ya jua kali, wanaomba shirika husika kuwasaidia ili biashara yao isisitesite. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka eneo hili la Migori.